Katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Mohamed Kiganja ameuagiza uongozi wa mkoa wa Singida kutenga maeneo ya michezo ili wanamichezo wengi waweze kupata fursa ya kufanya mazoezi na kupunguza gharama za kukodi viwanja ambavyo zimekuwa zikiwagharimu. Mwanamichezo wetu Jumbe Ismail anaarifu zaidi.
Katibu mkuu huyo ametoa agizo hilo mjini Singida wakati wa kutekeleza agizo la makamu wa rais linalowataka kufanya mazoezi kila Jumamosi ya pili ya mwezi iliyofanyika kwenye uwanja wa michezo wa shule ya sekondari Mwenge na kuwashirikisha maofisa michezo kutoka mikoa mitano inayoshiriki mafunzo ya wiki moja yaliyoandaliwa na BMT yatakayowawezesha kuelewa wanachotakiwa kufanya katika kutekeleza majukumu yao kwenye sekta hiyo ya michezo nchini.
Kwa hiyo nitoe wito kwa mkoa wa Singida tutenge maeneo kwa ajili ya michezo na tufanye mazoezi na tutoe elimu kubwa sana kwa hii kauli mbiu zetu ambazo tunazitoa. Agizo lingine ni kwamba mazoezi haya yafanywe bila gharama yoyote. Maana yake nini? Kwamba kama kwenye mitaa yetu, kama kwenye kata zetu tungeweza kutenga maeneo haya ya wazi, basi watu wangejumuika kwenye kata, sio lazima wakasafiri kilomita 20 kufuata uwanja.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Singida Elias Tarimo akiongea na watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Singida, askari pamoja na wanafunzi, ametumia fursa hiyo kuwaeleza maana ya kauli mbiu ya mazoezi hayo na vilevile amewahakikishia kwamba mazoezi hayo yatawasaidia kuondokana na magonjwa yasiyoambukiza kama vile shinikizo la damu pamoja na kisukari.
Hii ina maana kwamba jamii bado haijapokea jambo hili vizuri. Sasa nitoe wito kwa uongozi wa halmashauri ya manispaa watenge utaratibu mzuri kuwaagiza na kuelekeza viongozi wa kata, tarafa na kata wahakikishe wanahamasisha wananchi.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, ni mwana michezo wako Jumbe Ismail wa Channel 10.
Asante sana Jumbe Ismaili kwa taarifa hiyo. Wana michezo, hakikisheni sasa mnafanya mazoezi ya kutosha.